Sasa
It's good to work through things that happened in the past.
ni vizuri kuvifikiria vilivyopita.
But don't see an opportunity of something through the first conflict that's happening.
Kwa hiyo wewe tatua haya matatizo kwanza ya hapo sasa, na ukishamaliza hayo
And then once you're through that one, say, oh, by the way, can we also try to work through something?
na useme, kwa hiyo tunaweza hata tukatatua na yale mengine ambayo yalishapitika.
One thing that's helpful is to try to avoid using statements like, you always do this,
Kwa hiyo ujihadhari sana kutokuwa unasema eti wewe ndio huwa unaanza,
or you never do this.
au usiseme eti wewe hufanyagi hivi hata kidogo,
Because those can be discouraging messages to say to someone.
kwa sababu hizo zinavunja moyo.
Yeah, try to recognize, okay, sometimes you do this, that's good, but sometimes you do this and it hurts me.
Kwa hiyo angalia jinsi ya kusema, mwambie hii, wakati mwingine nafanya hivi ni vizuri, lakini ukifanya hivi huwa vinaniumiza moyoni.
Yeah, it can help not put someone else on the defensive. Oh, they're saying that I'm a horrible person. It's hard to receive that kind of thing.
Kwa hiyo inasababisha ule mwenzako asione kwamba yeye ni mtu mbaya, aseme oh, kumbe mimi ni mbaya, mimi ndio nakuwa nafanya hivi.
But yeah, to come into a conflict saying, yeah, you do these things well, but can you just try to work on this?
Kwa hiyo sema huwa unafanya hivi vizuri, lakini ikifika kwa hivi haufanyi vizuri, na hiyo itamsaidia
Then it's helpful. It makes it easier to resolve that conflict as well.
na itakuwa rahisi kutatua matatizo hayo.
And I encourage you not to ignore conflict.
Na kupatia moyo usiangalie, usiache matatizo,
Sometimes someone might do something that really hurts your feelings.
usiyadharau. Kuna mtu anaweza kafanya kitu kwako.
And I encourage you not to just say, ah, it's okay.
Kwa hiyo usiwe tu mtu wa kunani,
And just keep it inside of you and not talk about it.
wa kuignore, kwa hiyo unakuwa wa
I encourage you not to just keep it inside, but to talk about it.
Okay, kwa hiyo wewe usiwe wa kuyaweka tu moyoni, bali sema,
Because when you are hurt by someone
kwa sababu kama mtu amekuumiza
and you don't treat the wound,
na usipotibu kile kidonda,
it can become infected and get worse.
inaweza ikawa vibaya sana, inaweza kuendelea ikakuwa kama vibaya.
Yeah. In the same way, if you get a cut on your arm and it's dirty, you don't clean it, you don't put a bandage on it, it can become very nasty.
Kwa hiyo kama amejikata kwenye mkono hivi alafu kidonda kinaendelea, hakioshewi, haufanyi usafi, kinaweza ukaingia kwenye infection, unakuta kidonda kinakuwa kibaya sana.
And it's good if you hurt someone else to encourage them, please talk to me.
Na ni vizuri kumuhusisha mwenzako kama ukiona vitu haviendi vizuri, mwambie basi ongea na mimi, niambie.
But going back to the topic of gossip,
Kwa hiyo tukirudi tena kwa ile topic ya umbea,
one very practical piece of advice.
kitu ambacho nataka ni washauri,
If someone comes to you and brings a conflict that you are not involved in,
mtu akikuletea shida, anakuambia shida ambayo wewe haumo katika shida hizo,
and they say, can you believe that that person said that? Can you believe they did that to me?
unaweza kukubali kwamba yule amefanya hivyo, unaweza kukubali kwamba yule amenifanyia hivi.
The best thing that you can do
Kitu kizuri ambacho unaweza kukifanya,
is say, hold on, hold on, let me stop you right there.
use okay, subiri kwanza,
And ask them this question.
au muulize swali hili.
Say, have you spoken to that person about how they hurt you?
Ulishaongea na ule mtu kuhusu swali hilo?
Because the best thing you can do is not come and talk to me about what they did to you, but go and talk to them about what they did to you.
Kwa hiyo cha maana sio kuja uniambie aliyokutendea, ni vizuri wewe uende umwambie, muongee naye,
Because I don't want to sin with you by gossiping.
kwa sababu sijui yanayopitika kati yenu.
When we were in Malawi just about 1 month ago,
So wakati tulikuwa Malawi mwezi uliopita,
my wife and I, we were in our office, and one of our staff members came in.
mimi na mke wangu tulikuwa kwenye office, alafu mmoja wa wafanyakazi akaja
And they started telling us stories.
akaanza kutuambia story nyingi.
Can you believe this person did this to me?
Unaweza kukubali kwamba ule mtu amefanya hivi kwangu?
And They started going back 1 year, 2 years, they did this.
Akaanza kusema yaliyopita mwaka mmoja, miaka miwili,
And they did that.
alifanya hivi.
And I asked them, hold on, hold on.
Alafu nikamwambia tulia kwanza.
Do they know that you are upset about those things?
Wanajua kwamba uko unaniambia kuhusu mambo hayo?
Do you know you're still hurt by what they did 2 years ago?
Na najua kwamba uko unaendelea kuumia kwa vitu ambavyo walivyovifanya mwaka uliopita.
Do they know that you're holding, it's called a grudge. You're still holding on to these things.
Kwa hiyo wanajua kwamba kabisa hivyo vitu bado ukingali unaviweka ndani ya moyo wako.
And the staff member said, "No, no, no, I've never talked to them about these things."
Akasema bado sijaongea nao kuhusu hayo.
And I said, they might not even know that you're upset. They might not even know that what they did hurt your feelings that way.
Kwa hiyo hawajui hata kama walikuumiza.
They might have forgotten about it, but you're still here 2 years later suffering.
Hata huenda na wao walishasahau hivyo vitu, lakini wewe unaendelea kuumia kwa vitu ambavyo vishapita miaka miwili.
So I asked them, would you be willing to go and speak with them?
Nikasema wewe unajisikia kwenda kuongea nao kuhusu hilo?
She said, no, no, I can't do that.
Akasema hapana, siwezi nikaenda.
But I said, well, you have brought me into this conflict.
Kwa hiyo nikamwambia mimi usiniweke katika shida hizi.
And the Bible says that I'm supposed to help you resolve this if you've brought me into it.
Na Biblia inasema yuko kwamba inaweza nikasaidia kutatua kama ukinihusisha.
So I asked her, are you okay if I go and speak to this person and let them know that what they did hurt your feelings?
Nikamuuliza itakuwa vizuri mimi nikienda kumwambia ule mtu kwamba hivyo vitu vilikuumiza?
And she said, no, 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 you can't do that.
Akasema hapana, usifanye hivyo.
Then they'll know I was talking to you about it, and that's even worse.
Kwa hiyo ndio unaendelea kuyasema na vinaendelea kuwa vibaya.
So she said, well, I said, you have the choice. Either you go and speak to them or I will.
Akasema kwa hiyo utachagua mimi niende kuwaambia au wewe uende kuwaambia?
And she said, okay, okay, I will. You know, she'll go and speak to them.
Akasema okay, nakubali, nitaenda kuwaambia.
And I told her, I want you, once you've spoken to them, I want you to come back and tell me how the conversation went.
Kwa hiyo nikamwambia ukienda urudi uniambie jinsi vilivyoendeka.
And we've done this so many times with our staff members.
Na huwa tunatatua mambo kama haya mara nyingi sana na wafanyakazi wetu.
And most of the time, not 100% of every time, but most of the time, when they go, they're so scared.
Na mara nyingi sana
If I go and talk to them about this, it's just going to make things worse. They're going to get upset, and so it won't be productive. It won't be helpful.
wanafikiria wakienda kuongea nao watachukia au watakuwa watakasirika, vitu kama hivyo.
But I'm telling you, 95% of the time, they come back to me and say, the conversation went so well.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba 95% huwa wanarudi wanasema maongezi yalienda vizuri.
Yeah, they accepted, they asked for forgiveness.
Wamekubali, tumeombana msamaha.
I can't believe I was holding on to all of that pain for these 2 years.
Yaani siwezi nikakubali jinsi nilikuwa nimechunga hivyo vitu kwa miaka miwili.
I didn't know I could have just gone to them and spoken to them.
Sikuwa najua kama ningelienda tu na kuongea nayo na kuyamaliza.
So I'll just summarize. Matthew chapter 18 is one of the best passages in the Bible that help us understand conflict.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba Mathayo 18 ni message nzuri ya kusaidia kwa matatizo hayo.
And it's verses 15 through 18. Matthew chapter 18,
Mathayo 18
verses 15 through 18.
kuanzia mstari wa 15 hadi 18.
So it says, if a brother or sister sins against you, go and show them their fault, just between the two of you. If they listen to you, you have won your brother or sister over. But if they fail and will not listen, then that is when you take one or two others along, so that every matter may be established among two or three witnesses.
Kama ndugu yako akikukosea, nenda ukamwonyeshe kosa lake kati yenu ninyi wawili peke yenu. Kama akikusikiliza, utakuwa umempata na tena ndugu yako. Lakini kama hatakusikiliza, nenda na mtu mwingine mmoja au wawili, ili kila neno lithibitishwe kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu.
Hao liambie kanisa, naye kama akikataa hata kulisikiliza kanisa, basi awe kwenu kama mtu asiyeamini au mtoza ushuru. Amini nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen.
Woo. So everything I've been talking about up until this point is not just my ideas, they come from the Bible.
Kwa hiyo kulingana na yote ambayo nilikuwa nimesema, sio eti ilikuwa ni fikira zangu, ni yanalingana na maneno haya.
And if we don't follow these instructions, we are being disobedient to the Bible.
Na tusipofuatilia haya maneno tunakuwa ni wagaidi kwa maneno ya Mungu.
God is very passionate about us as Christians, as humanity, living in peace with one another.
Mungu anapenda sisi tuishi kwa amani kati yetu.
He wants us to resolve our conflicts with one another.
Anapenda tutatue matatizo yetu kati yetu.
And you may have heard this verse where it says, where two or three are gathered together in my name, there I am with them.
Na naamini mshasikia neno hili linasema, ambapo wawili au watatu wamekusanya kwa neno langu, wamekusanyika kwa neno langu, nitakuwa kati yao.
And a lot of people quote this verse when they're gathering together with their friends to pray, saying, God promises He is here with us as we pray, as we worship.
Kwa hiyo watu wengi huwa wanalisema hilo neno tu wakati wanakuja kuomba, ndio wanasema Mungu amesema tukiwa wawili watatu atakuwa kati yetu.
But the context of this verse is actually from Matthew chapter 18.
Kwa hiyo kianzilishi cha maneno yametoka hapa kwenye Mathayo 18.
Now, of course, I believe that where we are gathered together in numbers of two or three praying and worshiping, I believe God's presence is there with us.
Naamini kwamba tunapokuja pamoja tukikusanyika wawili au watatu, najua kwamba Mungu anakuwa kati yetu.
But God is specifically saying in that verse that where two or three are gathered together to resolve a conflict, if they're doing what I'm calling them to do in Matthew 18, verses 15 through 17, I am there with them to help them resolve that conflict.
Lakini kwa hiyo hili neno nalo linasimama kwamba ambapo wawili au watatu watakusanyika wakitatua maneno au shida, mimi nitakuwa kati yao kuwasaidia.
Woo, hallelujah. And you may be thinking, David, you're a missionary in Malawi. Why are you talking so much about conflict? Why aren't you talking about going and doing missions work in the world?
Kwa hiyo unaweza sema, David, wewe ni mishonari huko Malawi, kwa nini unaongelea kuhusu vitu vya matatizo?
But I do believe that helping people resolve conflicts is part of the work of being a missionary.
Na naamini kwamba kuwa mishonari ni kimoja cha kazi ambayo niko nafanya cha kutatua matatizo kati ya watu,
Because anyone in the world that does not know Jesus as their Savior
kwa sababu mtu ambaye asiyejua kwamba Yesu ni mkombozi wake
is in a conflict with God.
yuko ana matatizo na Mungu.
Many people may say, God did this in my life and I don't like him, so I can't believe in Jesus.
Kwa hiyo naweza sema kwamba kuna mtu anasema eti Mungu hakufanya hivi, alifanya hivi maishani mwangu, kwa hiyo sikubali tena kwamba ni Mungu wangu.
And one of the ways that we help people get saved and spend eternity in heaven is to help them resolve the conflict between them and God.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunasaidia watu ni kutatua hayo matatizo kati yao na Mungu.
Woo, hallelujah.
Amen.
And the Bible says that when we give our lives to Jesus and ask him to be our Savior,
Na tunapompatia Mungu maisha yetu na kukubali kuwa mkombozi wetu,
we are given what's called the ministry of reconciliation, which means we go and help other people be reconciled to God.
kwa hiyo ni kukubali kwamba ni kukubali kwamba na wewe unakubali kusaidia watu wawe na mahusiano mazuri na Mungu.
So not only do we help other people resolve their conflicts between them and God,
Sio tu kuwasaidia kutatua matatizo kati yao na Mungu,
but it is very important to help people resolve their conflicts between one another as well.
bali ni vizuri kuwasaidia watu watatue matatizo kati ya wao wawili au kati yao,
And for us to resolve the conflicts that we have with other people.
na kutatua matatizo ambayo tunayo Na watu wengine.
Because when we are fighting with someone, it can get in the way of our relationship with God.
Kwa hiyo tunapokuwa na magomvi katikati yetu inasababisha mahusiano wetu na Mungu kuwe na kizuizi.
In Matthew chapter 5, it says if you are at church and you are bringing an offering up to give it to the church,
Na Mathayo 5 inasema kwamba ukiwa kanisani na unaleta sadaka yako mbele
and as you're there at the altar offering your gift,
na unaenda pale kwenye altar kutoa sadaka hiyo,
you remember that your friend has something against you.
Na ukakumbuka kwamba kuna rafiki yako ambaye una matatizo naye,
It says immediately leave the church
inasema hapo hapo toka hapo
and go resolve the conflict with your friend.
Uende ukatatue matatizo na rafiki yako,
And then come back to church and offer your gift.
Alafu urudi ndo utoe sadaka yako.
So when we have these fights with other people,